Hello good people, karibuni sana. Guys, kuna huyu mwanamke juzi juzi ametrend sana, anaitwa Passy Ma Trevor, anajulikana sana sana pale TikTok na Facebook ndio anajulikana sana. So huyu Passy Ma Trevor watu huwa wana invest kwake in terms of money. Anakuambia ukiwekeza pesa maybe umeweka 30K, that means pesa yako itakuja ikiwa double. Na pia huwa anaambia watu wa invest kwake, ako na mashamba alafu anawauzia. So huu mwanamke ilikuja ikajulikana ni con. Alikuwa amechukua pesa millions of money kutoka kwa watu, alafu sasa kurudisha ni shida. So huu mwanamke akakuwa like venye alianikwa na akatrend sana kwa mtandao, akakuwa anatafutwa na serikali and akajificha. So amejificha for like 2 weeks or 3 weeks hapo hivyo, na jana akashikwa. Watu wangu, hii Kenya yetu, hii Kenya yetu ni Mungu tu. So akashikwa jana. Venye alishikwa, akapewa cash bail. Hey, unasikia ameibia watu millions of money, akapewa cash bail ya 50K, watu wangu, just 50K, mtu mwenye ako na millions of money, pesa za watu. So alishikwa na akatoka, my friend. Saa hizi ni mtu atumia akili, cause hata ukiibiwa, ukipatana na mwanamke kama ule akukon, my friend, atakukon, uende umpeleke kotini. Mkishafika pale anapewa bond. We amechukua millions of money kwako, anachukua bond ya 50K. So inakuwa ni kesi kati yako na yeye. That means haizi hizo pesa si ati ni pesa zenye atakurudishia leo ama kesho. Umeinvest kwake millions of money, mnaenda kotini, mnaanza kesi. Kesi hapa Kenya, my friend, ina take 5 to 10 years. Hmm? Hata ile utakuwa umesahau ile pesa yako, utakuwa ume give up. Just imagine umepatia mtu millions of money, ukishaenda pale kwa koti, si ati ni kitu yenye utarudishiwa hiyo hiyo nini. Unakuwa huyu mtu ako na pesa, ile milioni 1 umempatia, alafu anatoa 300K. Hizo 300K ndio atakuwa na kesi na wewe, hizo pesa zingine anaweka kwa mfuko. Koti yetu hastaki kusema anaipatia pesa, but si mnajua venye kunaendanga Kenya, si mnajua venye kunaendanga. That means mtakaa pale mtakesi, after maybe 5 to 10 years utakuja kulose kesi yako, na hivyo ndivyo kutaenda. Ama uende upate sijui files zilipotea, ikaenda ikaenda, story mingi. Mm? My friend, saizi watu wakiinvest, jua venye una invest. Mm? Jua mahali una invest pesa yako, my friend. Fanya research vizuri. Mtu asikuja akwambie ekeza pesa kwangu alafu nitakupatia pesa sijui zikiwa double. My friend, anatoa wapi zikiwa double? Mm? Pesa mi nasemanga kama ni kununua shamba, umesema unataka kuinvest, unataka maybe kununua shamba, na si watu wengi wanafikisha hiyo pesa ya kununua shamba. Watu wengine mtu anaenda hizi nini kwa vyama, unapatiana pesa zako, ama maybe kama sacco unachukua loan. Jua tu mahali unawekeza pesa zako. Kama ni kuwekeza maybe kwa sacco, enda kwa zile sacco zenye zinajulikana kama Mwalimu Sacco, Stima Sacco, kama hizo. Mm? Usiende tu kwa hizi sacco tu zinatokezea kwa mtaa. My friend, utaenda pale uwekeze pesa zako, na ile time utakuwa unataka kutoa loan au watu wanakuzungushanga, my friend, unazungushwa, unataka loan, unazungushwa right, left and center, hutawahi pata hiyo loan na pesa yako inapotelea hivyo. Mm. Kama ni mashamba, kununua mashamba, fanya research. Ukinunua hiyo shamba yako, fanya research vizuri. Mm. Kwa saa hizi watu wengi sana unapata mahali unauziwa, kumeuziwa watu wengine kama 50. Mm.
Na alafu acha niwaambie, hakuna kitu mbaya kama kesi ya shamba. Venye tu nimewaambia hizo kesi zinaendanga up to 10 years. Niambie 10 years, wewe mwenyewe utakuwa ume give up hiyo story, hata utakuwa umechoka nayo. Mm? Stress imekupiga, hata una haja na maisha tena. So my friend, unaona saa hizi Passy Ma Trevor, mwanamke mwenye ako na pesa za watu wengi, si mtu mmoja, watu wengi wamewekeza pesa kwake, but anaenda anapewa cash bill ya 50K. Mm? Please, my friend, it's good to be careful. Usikuje kushikwa na stress, usikuje kushikwa na depression juu ya pesa zako. Mm? Juu ya pesa zako. Sometimes nasemanga heri hata ufanye biashara wewe mwenyewe uone tu ime drone kama ni wewe tu unafanya hiyo biashara. Ha? Tuseme uende ufungue maybe duka uone tu ikiisha wewe, kuliko upatie mtu pesa uone tu zimeenda hivyo bure. Mm. Watu wengine wenye wanakoniwa saizi ni watu wenye wanataka kwenda majuu. Watu wengine wanakoniwa na kazi za mpaka za China kama ule Liz Kamunge, sijui story ya Liz Kamunge mmesikia, cause pia nimemuongelelea. Huyu mwanamke anakwambia ako na kazi za China, anakwambia utoe sijui 190K. Ha? Anakuchukulia visit visa, unatoka hapa unafika China, my friend, unaenda kulia kule kulilia Wakenya wakusaidia urudi nyumbani. So acheni to avoid hizi scandal cause guys, acheni niwaambie hakuna kitu yenye inakuanga painful kama kutupa pesa yako. Pesa yako umework very hard, alafu sasa mahali unafikiria ati ndio at least yani utaomokea, ndio hapo sasa unaenda unapata shida. So it's kinda stressful na pia kuangalia like unajua ule mtu hata yeye akienda pale kwa maybe ameshikwa, ataenda na reason zake, hata atasema si yani ati si hata anakuibia. Alafu hata huo mtu akaambiwa akurudishie pesa zako, government inakuanga imepatia mtu hata kama ni kurudisha polepole, si ile ati atakurudishia at once. Hiyo hata mtu maybe kama ni hiyo 1 million ambiwa akurudishie, maybe anaweza pewa hadi to 10 years kulingana na vyenye ataji explain. So my friend, acheni tukue welevu, acheni tukue wajanja na may God help us cause nakuambia huku nje yani kuna makoni yani wamejaa right, left and center, wako kila mahali, yani watu wanaangalia tu pesa yako hivi guys. Na tena pia kununua vitu online, unajua siku hizi watu wengi sana wana prefer kununua vitu online. Unasikia mtu amekwambia anakwambia ati anakuuzia kitu alafu anakwambia utoe deposit. Maybe tuseme unanunua kitu kama mattress, unasikia na unataka adeliver akuletee mahali huko, so anakwambia utoe deposit. Ukishatoa ile deposit, unapata mtu amekublock tu, na hivyo hivyo ndio tu story inaishia pale. So guys, kuna watu wengi sana wamekoniwa. Hata kuna msichana mwingine anaitwa Mary Musyoka na pale TikTok nilisikia kuna mtu alikuwa na amepost manguo mahali na kuzia ununua nguo na wholesale alafu anaziuza tena, akasema acha afanye nini, acha anunue huyo mtu adeliver kwake, kwa alikuwa amesema nguo zenye yeye alikuwa anataka, alikuwa amesema akona kama hizo. So venye tu alituma pesa 150K, hivyo ndivyo zilikunywa maji my friend, zikakunywa maji. Just imagine 150 na mtu anazima simu na inakuwa ni hivyo. So let's be careful. Kwa saa hizi hata kupeleka kesi zingine guys, sometimes unaonanga it's not worthy. Mm. Unapeleka kesi ya 150K alafu sasa pale una spend like 300K kusukuma hiyo kesi, kutafuta lawyer, it's not easy. Yeah, so guys, acheni niwaachie hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye.